Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ikhwa. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Alyawm nahnu fi kitabi Lum'ati al-I'tiqadi al-Hadi ila Sabili ar-Rashad, tukiwa kwenye safha 28, mlango muqaddimatu sahibi al-matni Ibn Qudama. Alaysa kadhalika ikhwa? Tayib. Qala الشيخ الإمام العلامة موفق الدين عبد الله ابن أحمد بن قدامة المقدسي عليه رحمة الله. تابع ماذا قال؟ قال بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم tulivyotafsiriwa na mpaka leo wanafunzi tukitafsiri ilivyotafsiriwa na wanavyuoni wa zamani, hatuachi kukumbuka mashehe zetu pia walivyotutafsiria. Sikiliza vizuri. Ilikuwa tukisomeshwa, mwalimu asema bismillahir rahmanir rahim, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani, na mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera. Mpaka tumeizoea tafsiri hii. Sasa hebu tutazame Sahibul Lum'a alianza kusema alhamdulillahi alhamdulillahi almahmudu bikulli lisani. Hapa maana himdi ni za Mwenyezi Mungu, mwenye kuhimidiwa na kila ulimi, kila ulimi unamuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almaabudu fi kulli zamanin, mwenye kuabudiwa kila zama, kwa maana Mwenyezi Mungu huabudiwa siku zote. Alladhi la yakhlu min ilmihi makan, ambaye elimu yake haikosekani pahala popote. Wala yushghiluhu sha'nun an sha'ni, halimshughulishi yeye jambo kwa jambo, jambo kutokamana na jambo. Jalla anil ashbahi wal andadi, ametukuka na wenye kufanana na kuwa na miungu mingi. Ametukuka kwa hilo, kwa kuwa ni yeye pekee asofanana, hakuna miungu ya kushirikishwa na yeye kuwa wote ni miungu kama yeye. La. Watanazzaha ani sahibati wal auladi, katakasika na mke na watoto. Lam yalid walam yulad. Fum, mbali ya wanadamu kuntegemezea watoto, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hana watoto, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mke, ametakasika na haya. Wanafadha hukmahu fi jamii al-ibadi, kaipitisha hukumu yake kwa waja wote. Hakuna hukumu hii inawahusu fulani, watu fulani, wengine haiwahusu. Hapana, hukumu ya Mwenyezi Mungu yamuhusu kila mja katika waja wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tayib, fuata vizuri. La tumathiluhu al-uqulu bitafkiri, hauletewi mfano. Akili hazileti mfano katika kufikiria, yani ukaja na fikra mpaka ukamfananisha Mungu na kengine au na mwingine yote. La. Wala tatawahamuhu alqulubu bitasir, wala nyoyo hazileti wahmu ama shakashaka za kuleta taswira ya Mungu mwenyewe. Sahihi ya ikhwa. Tayib. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hana Allah mfano wake yoyote, na yeye ni msikizi, anasikia, ni muoni, anaona. Au Mungu anasikia na Mungu anaona. Tayib. Wa kama qulna ma qalahu al-ulama, alkafu huna fi laysa kamithlihi zaida fi nafi almathal au fi taakidi nafi almathal, ni kafu zaida katika kuakidisha na kutilia nguvu kutokuwa na mfano. Hana mfano na amejithibitishia sifa za kusikia. Hana mfano na amejithibitishia sifa za kuona. Kwa hivyo Allah yuwasikia na Allah yuwaona. Sah? Tayib. Lahul asmaul husna, ana majina mazuri, wasifatul ula, na sifa za juu. Majina yake hayafanani na majina mengine, na sifa zake za juu zisizofanana na sifa za yoyote. Tayib. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Umefuata vizuri eh? Arrahman, Mwenyezi Mungu huyu mwenye sifa za Arrahman, ala al-arshi istawa, amelingana juu ya arshi. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardhi, ni vyake yeye vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, vyote ni vyake. Wama tahta thara, na vilivyomo chini ya mchanga. Wa in tajhar bilqawli, na iwapo utajihirisha maneno, utanena kwa kusikiwa kwa sauti. Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, basi ajua siri, wa akhfa, na alichokificha mwanadamu na kilichokifichika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Tayib. Hii ni aya ya 5 mpaka aya ya 7 katika sura Taha. Sahihi eh? Tayib. Ahata bikulli shay'in ilma. Sahibul kitab asema kila kitu amekizunguka kwa elimu, kwa maana ni mjuzi wa kila kitu. Hii ndio tafsiri ya ufupi, ni mjuzi wa kila kitu. Waqahara kulla makhluqin izzatan wa hukma, amemtenda nguvu kila kiumbe kwa ezi yake, kwa nguvu na kwa hekima. Kila kiumbe uko chini ya nguvu zake. Wawasaa kulla shay'in rahmatan wa ilma, akakundua kila kitu kwa rehma na kwa elimu. Tayib, sikia vizuri ndugu. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, ajua vilivyomo mbele yao na vilivyomo nyuma yao. Wala yuhituna bihi ilma, wala hawawezi kumzunguka yeye Mungu kwa ujuzi, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye haya yote. Tayib, twamjua ni Mungu mwenye haya, lakini fikra zetu na akili zetu haziwezi kumzunguka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumfahamu kwa kila jambo. Tayib, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilma. Mausufun bima wasafa bihi nafsa, ni mwenye kusifika kwa alichojisifu mwenyewe. Vile alivyojisifu Allah tabaraka wa taala, na sisi twafaa kumsifu kama alivyojisifu. Fi kitabihi alazim, katika kitabu chake adhimu hiki.
Wa ala lisani nabiyihi lkarim, na kwa ulimi wa mtume wake mkarimu. Kwa hivyo tumsifu kwa alivyojisifu ama alivyomsifu mtume wake mkarimu. Mfano, Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwenye aya tulivyoitafsiri punde hivi, Mwenyezi Mungu amelingana juu ya arshi. Twasimama kwenye kulitafsiri hili walivyotutafsiria ulama wetu na msimamo walosimama nao. Tunasema hivi kwa kunthibitishia, falistiwau maalumun walkaifu majhulun wa min Allahi albayan wa ala rasuli albalaghu wa alaina alimanu wassualu anhu bid'a. Kustawi Mungu katika arshi kujulikana, namna alivyolingana hakujulikani. Bayana ya kujua alivyolingana iko kwake. Mtume nkutufikishia kuwa amelingana na sisi tukalikubali, na kuuliza ni uzushi, ni bid'a. Kwa hivyo tusimama msimamo huo wa salafuna salih. Sahihi ya jamaa. Tayib. Al-lum'atu kama tulivyosherehesha kwa urefu katika muqaddimatu hadha alkitab, kwenye kukianza kwake, lakini hapa amegusa kwa kusema hapo chini, hebu tazama hapo chini, anasema al-lum'atu tutlaqu fi lughati ala maanin. Hii al-lum'a hukusudiwa na kutafsiriwa katika lugha kwa maana mengi. Miongoni mwa maana al-lum'atu albulghatu min al-aish, na albulghatu min al-aish ni kitu kinachotosheleza kuziba haja ya maisha. Wa hadha almaana, na maana haya asema ansabu ma'nan limaudhui hadha alkitab, ndiyo maudhui yalonasibu zaidi katika kitabu hiki. Kwa hivyo itakuwa famana lum'ati al-i'tiqadi huna, maana ya lum'atu al-i'tiqadi hapa albulghatu. Kwa hivyo itakuwa ni vile vile ma yakfi alhaja min al-i'tiqadi sahih, kinachotosheleza haja katika itikadi sahihi itakaokuwa na mtu, almutabiqi limadhhabi salafi, iliyotabikiana na madhehebu ya wema waliotutangulia ridwanullahi alaihim. Tayib, angalia hapo juu, wal-i'tiqadu alhukmu dhihni, ni hukmu ya kiakili, aljazimi, ya kukata. Sasa hukmu ya kiakili ya kukata jambo, fa in tabaqa alwaqi'a, ikitwabiki na waqi, fa sahihun, itakuwa itikadi ni sahihi. Wa illa, kama haikutabiki waqi, fa fasidun, itikadi itakuwa ni fasid. Tayib, tunaendelea katika muqaddimatu sahibi almatni Ibn Qudama. Sasa tutazame, angalia huo mstari unaofuata chini hapo, al-i'tiqad al-hukmu adh-dhihni al-jazimi fa in tabaqa al-waqi'a fa sahihun wa illa fa fasidun. Si umeliona ile ibara? Sasa angalia hapa, matadhammanathu khutbatul kitab, yalokusanywa na khutba ya kitabu hiki. Hii khutba ambayo imetolewa na sahibul matni Ibn Qudama al-Imam al-Allama Muwaffiquddin Abdullah ibn Ahmad ibn Qudama al-Maqdisi alayhi rahmatullah, khutba yake imekusanya mambo gani? Tadhammanat khutbatul muallif fi hadha alkitab ma yati, imekusanya khutba ya mtungaji kitabu hiki. Tayib, mambo yanayofuata sasa tulitazame moja moja. Jambo la kwanza, khutba imekusanya hii albadaatu bilbasmalati, kuanza kwa bismillah. Sah?
Iqtidaan bikitabillahi alazim, kwa kukifuata kitabu cha Allah, kitabu ambacho ni adhim. La kwanza lililokusanywa na khutba. Wattibaan lisunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maana wa maana bismillahir rahmanir rahim, andama vizuri sana. Ay af'alu shay'a, ukisema bismillahir rahmanir rahim huwa nafanya kitu ama nafanya jambo, mustainan wa mutabarrika, kwa kutaka msaada na kutaka baraka. Bikulli ismin min asma'illahi ta'ala, kwa kila jina katika majina ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, almausufi birahmatil wasi'a, yenye kusifiwa kwa rehema pana kundufu. Tayib, anaendelea. Wa maana Allah, lafdhul jalala Allahu, maanahu almaluhu. Almaluhu ni almabudu hubban wa ta'dhiman wa ta'alluhan wa shauqa, ni mwenye kuabudiwa kwa mapenzi, kwa taadhima, kwa kumfanya Mola na kwa shauku. Sah? Tayib. Na Arrahman, bismillahir rahmani dhurrahmatil wasi'a, mwenye rehema pana. Na ni kweli rehema za Allah ni kundufu pana. Na Arrahim, bismillahir rahmanir rahim, almuwassilu rahmatahu, mwenye kufikisha rehema zake, kumfikishia nani? Man shaa min khalqihi, antakaye katika viumbe vyake. Idhan ikhwa, falfarqu baina arrahmani warrahim, tofauti kati ya arrahman na arrahim, anna alawwala ay arrahman bi'tibari kauni rahmati wasfan lahu, kwa kuzingatia hii rehema ni sifa kwake, ni sifa zake. Wathani arrahim bi'tibariha fi'lan lahu, kwa mazingatio kuwa kitendo chake, yusiluha man shaa au yuwassiluha man shaa min khalqihi, hufikisha kwa ntakaye katika viumbe vyake. Hili ni la kwanza lililokusanywa na khutba hii ya muallifu alkitab. La pili lililokusanywa na khutba, athanau ala Allahi bilhamdi, ni kumpa thanaa Mungu kwa kumhimidi. Na athanaa ni sifa husika zinazohusiana na yeye, umpe yeye sifa hizi kwa sababu ni zake, anastahiki. Sah? Kwa hivyo la pili lililokusanywa na khutba ya muallifu alkitab ni athanau ala Allahi bilhamdi, kumpa thanaa, kumsifu Mungu kwa kumhimidi. Walhamdu dhikru awsafi lmahmudi lkamilati, himdi ni kutaja sifa za mwenye kuhimidiwa, sifa zilizo kamili, wa af'alihi lhamidati, na vitendo vyake vizuri, maa almahabbati lahu wattadhim, pamoja na mapenzi ya kumpenda yeye na taadhima ya kumwadhimisha yeye. Ni la pili hilo ndugu zanguni, lililokusanywa na khutba ya muallifu alkitab. La tatu, anna Allaha mahmudun bikulli lisanin, ni kuwa Allah ni mwenye kuhimidiwa na kila ulimi. Kila ulimi umuhimidi Allah. Wa ma'budun bikulli makanin, na ni mwenye kuabudiwa kila pahala. Kila pahala umwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa maana mustahiqun wa jaizun, ni mwenye kustahiki na yajuzu, yafaa, an yuhmada bikulli lughatin, ahimidiwe kwa kila lugha, wa yu'bada bikulli buqatin, na aabudiwe kila kwenye ardhi. Lugha zote ni zake. Ukimwabudu kwa lugha, Allah tabaraka wa taala anazisikia, na popote ulipo ibada uwe ni mwenye kuifanya. Ni la tatu lililokusanywa na khutba ya muallifu alkitab. Sah? La nne, saatu ilmi llahi, ukundufu wa elimu wa Mungu. Elimu ya Mungu ni pana. Bikaunihi, kwa kuwa kwake ilmu ya Allah, la yakhlu min ilmihi makanun, haikosekani pahala popote elimu ya Mwenyezi Mungu. Wa kamalu qudratihi, na ukamilifu wa kudra zake, uwezo wake, wa ihatatuhu, na kule kuzunguka kwake kwa ujuzi wa kila kitu. Haithu la yulhihi amrun an amrin, kwa namna ambavyo halimshughulishi yeye Mungu jambo kwa jambo, kila kitu bihikmatin baligha, ukifanya kwa hikma ya juu na kwa elimu pana kundufu. Hili ni la nne lililokusanywa na khutba ya muallif. Sahih. Tano, adhamatuhu, ukubwa wake, wa kibriyauhu, na kibri chake, wa tarafuuhu an kulli shabihin, na kukosekana kila chenye kufanana na yeye, wanidi, na kila mfano, Hana mtoto, hakuzawa, hakuzaliwa, hana mke. Allah tabaraka wa taala tarafa an kulli shabihin wa nid au mumathilin likamali sifatihi, au mwenye kufanana na ukamilifu wa sifa zake, min jamii alwujuhi, kwa njia zozote. Hakuna mwenye kufanana na Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Kwa hivyo la urahisi ni kumthibitishia tu alilojithibitishia na kulikana alilojikania. Tayib. La sita lililokusanywa na khutba ya muallif, tanazuhuhu, ni kutakasika kwake, wataqaddusuhu bimaana moja, kutakasika na nini? An kulli zaujatin, na kila mke. Mwenyezi Mungu hana mke. Tayib, mattakhadha Allahu waladan, Mungu hakufanya kuwa na mtoto wala mwana wala kuwa na mke. Wa waladin, wadhalika likamali ghinahu, hilo kwa ukamilifu wa kujitosha kwake. Hana mwana, hana mke. Mbali ya kukiuka mpaka watu kumtegemezea hata malaika kuwafanya wanawake wa Mungu. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu rrahmani inatha, wakawafanya malaika ambao wao ni waja wa Rahman wakawafanya ni wanawake. Sahih. Sikiza swala waliloliza, ashahidu khalqahum, walilishuhudia umbo lao kuwa malaika wameumbwa wakiwa ni wanawake. Mungu kishasema satuktabu shahadatuhum wa yusalun, ushuhuda wao huu utaandikwa na kesho yaumul qiyama wataulizwa. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ndio ikawa ni la sita katika lililokusanywa na khutba ya muallif, tanazuhuhu wa taqaddusuhu an kulli zawjatin wa waladin wa dhalika likamali ghinahu. Saba lililokusanywa na khutba ya muallif, tamamu iradatihi, utimifu kutimia kwa matakwa yake, wa sultanihi, na usultani wake, binufudhi qadaihi fi jamii alibad, kwa kupitisha na kwa kuhukumu qadhaa yake kwa waja wote. Fala yamnauhu quwwatu malikin, hazuiliki na nguvu za ntawala mfalme, wala kathratu adadin wa mali, wala wingi wa idadi na wingi wa mali kabisa, halimzuii Mungu, kwa sababu mwenye idadi ya mali Aliipata wapi kama hakumilikishwa na Mwenyezi Mungu? Mwenye idadi ya vana watoto ni Mungu, na walichangulia tuna mifano, wakafanya ujauri kwa haya, na Mungu akawaonyesha kahari yake na jabaruti zake. Ni la saba katika lililokusanywa na khutba ya mtungaji kitabu hiki. Tuko pamoja jameni? 8. Adhamatullahi, ukubwa wa Mungu, kwa kuwa Mungu ni adhimu. Fauqa ma yatasawwaru au fauqa ma yutasawwaru, juu ya kunavyosawirisha. Huwezi kuleta taswira kwenye adhamatullahi. Bihaithu la tastati'u aluqulu, kwa namna ambao akili haziwezi, lahu tamthila, kumpa yeye mfano. Wala tatawahamu alqulubu lahu suratan, wala nyoyo haziwi na wahmu kwa picha ama kwa sura, kuleta taswira ya Allah tabaraka wa taala. Limadha? Lianna Allaha laysa kamithlihi shay. Ni ukurasa wa 30, si ndio? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hana mfano wake chochote. Angalia aliposema laysa kamithlihi shay, hana mfano wake chochote, kisha akajithibitishia wa huwa samiul basir, na yeye ni msikizi anasikia, ni muoni anaona. Na ambapo kusikia na kuona, hata kwa kiumbe anazo sifa za kusikia na anazo sifa za kuona, lakini ni hii mwanzo haya, laysa kamithlihi shay. Kuona kwa kiumbe hakufanani na kuona kwa Mungu. Kusikia kwa kiumbe hakufanani na kusikia kwa Mungu. Sawa sawa, hii ndiyo itikadi sahihi ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Ni katika lililokusanywa la 8 kwa khutba ya muallifu alkitab. Tayib, la 9, ikhtisasullahi, kuhusika Allah bil asma'il husna, kwa majina mazuri, wasifatul ula, na sifa za juu. Majina mazuri yote ni ya Allah na sifa za juu ni zake. Hafanani kiumbe na sifa za Mungu, wala hafanani kiumbe na majina ya Mungu. Majina ya Mungu ni ya kipekee na sifa za Mungu ni za kipekee zisizofanana na yoyote. Sisi nkunthibitishia alilolithibitisha na kulikataa alilolikataa. Ni katika alokusanywa na khutba ya muallif. Sawa? Tumefikia 9, sawa? Sasa tuko ya ngapi? Ya 10. Istiwaullahi ala arshihi, kulingana Mungu juu ya arshi yake. Twalithibitisha hilo. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Amestawi kivipi? Bikaifiyatin ya'lamuhu huwa, kwa namna anavyojua yeye alivyolingana kwenye arshi yake. Falistiwau ma'lumun walkaifu majhulun wa min Allahi albayan wa ala rasuli albalaghu wa alaina aliman wassualu anhu bid'a. Ni katika yalokusanywa na khutba ya muallif. Istiwau llahi ala arshihi wa huwa uluhu, ni kule kuwa juu kwake, wastiqraruhu alayhi, na kutulia kwake juu ya hiyo arsh, kiti chake cha enzi. Ala alwajhi laiqi bihi, kwa ndia inaofungamana naye, amelingana kivyake juu ya arshi yake, amestawi kivyake juu ya arshi yake, kusikokuwa na namna wala tawili, kama kulingana yoyote kwenye kiti chake cha enzi, akiwa ni mfalme, akiwa ni sultani, akiwa ni yoyote. Twalithibitisha istawa ala arshihi bikaifiyatin ya'lamuhu huwa. Hii ndiyo itikadi sahihi. La 11, umumu mulkihi, kuenea ufalme wake, lisamawati wal ardhi, mbinguni na ardhini, Wama bainahuma, na vilivyomo mbingu, baina ya mbingu na ardhi, wama tahta thara, limekusanywa na khutba ya muallif. La mwisho ambalo ni la 12 katika yalokusanywa na khutba ya muallif, ikhwatu talaba, ni saatu ilmihi, upana wa elimu yake, ukundufu wa elimu yake, wa quwwatu kahrihi, na nguvu za qahri yake, na qahri ni nguvu vile vile, wa hukmuhu, na hukmu yake, wa anna alkhalqa, na kwamba makhuluki viumbe, la yuhituna bihilmi, hawanzunguki kwa elimu. Limadha? Liqusuri idrakihi, kwa upungufu wa fahamu zao, amma yastahiquhu rabbul azim, kwa yale anayostahiki nayo Mola mlezi adhimu, min sifati lkamali walazama, katika sifa za ukamilifu zilizokamili na ukubwa uliokamili. Haya ni mambo 12 ukiyahesabu, ndivyo sivyo? Ni mambo 12. Mambo haya tadhammanat khutbatul muallif fi hadha alkitab. Tufikie hapa kwa leo kwenye kikao chetu cha 6, na tutakuja kwenye kikao cha 7, ataslimu walqubulu liayatin wa ahadithi sifati. Lakini zuia wewe kana mwanafunzi, kwa sababu umesoma kwenye kitabu, usije ukapata jamaa asema Mungu husikia, na kusikia si lazima awe na masikio, huona, kuona si sharti awe na mato. Yote hayo utayathibitisha kwa kuyaona kwenye vikao vyetu hivi tunavyosoma, ili ukitoka na wewe utoke ukitumia ulichokielewa ulichokisoma, usivutwe ukavutika ukapelekwa kwenye taawili na kutoa jambo lilivyo ukalipeleka itakiwavyo na watu. Mara ikawa uliloliacha kulitafsiri kwa udhahiri, eti kuchelea tamfananisha na mwanadamu, na sifa uliompa ikawa hakikuntoa kwa huko huko kufanana na mwanadamu. Suluhisho nini? Suluhisho twende nacho kitabu mlango kwa mlango insha Allah, na tutafahamu mengi. Tusimame hapa tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.